Ebana, taarifa za hivi punde ni kwamba aliyekuwa kocha wa timu ya Chelsea the Blues ni THOMAS TUCHEL sasa amepata dili jipya la kuwa kocha mkuu wa timu ya Bayern Munich kutoka kule nchini Ujerumani. Sasa kama tunavyotambua, THOMAS TUCHEL alitimuliwa kutoka kwenye miamba ya The Blues na nafasi yake iliweza kuchukuliwa na Graham Potter, naye sasa kuelekea kunako kule miamba ya Bayern Munich anaenda kuchukua nafasi ya aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo, si mwingine ni Julian Nagelsmann, na yeye ilikuwa ni baada ya kutimuliwa kutokana na kipigo alichokipata cha kutoka kwa Bayer Leverkusen cha goli 2, ni goli 2-1. Sasa ameweza kutimuliwa kutoka kwenye klabu hiyo na mpaka sasa kwenye msimamo wa ligi Borussia Dortmund anaweza kuongoza ligi hiyo kwa tofauti ya alama moja, na hii ni kwamba Bayern wanataka kujihakikishia wanachukua ubingwa wa kule Ujerumani mara kwa mara. Kwa hiyo baada ya kipigo hicho ameweza kutimuliwa na mabosi zake, na nikwambie kwamba tarehe 31 mwezi huu ujao, mwezi huu March itakuwepo mechi itakayomkutanisha Borussia Dortmund pamoja na Bayern Munich. Sasa ni kwamba na kizuri ni kwamba Jumatatu inayokuja huyu kocha mpya anatakiwa kuingia mazoezini na hiyo timu kuanza kuifundisha. Kwa hiyo ni kwa jinsi gani ambavyo kweli walikuwa na hamu kuhakikisha wanapata kocha mwingine, na nikwambie tu ni huyo THOMAS TUCHEL amepata ni mkataba wa miaka 2.5 kwa atakuwepo akifundisha klabu hiyo, na kama tunavyojua mara ya mwisho kocha huyo anatoka Chelsea aliweza kujichukulia ni kombe la UEFA. Sasa hivi timu hiyo ya FC Bayern kama tunavyotambua imeweza kufuzu kwenda robo finali na itakuwa ikimenyana vikali na timu ya Manchester City. Je, ni jamaa kuwa na bahati tena kuendelea kuchukua kombe la UEFA au itakuweje? Endelea kufuatilia, na hapa ni Nish TV na hizo ndo habari za michezo tulizokuletea kwa siku ya leo kubwa na kweli kweli. Na mimi ni Tora Boy. Kama hujasubscribe kwenye channel yetu, hakikisha una subscribe na unabonyeza alama ya kengele ili uwe wa